Karibu tena mpenzi mtazamaji, unayoitazama ni runinga ya Magharibi moja kwa moja katika kitengo chetu cha tatu, kitengo cha mahojiano, ambapo mwanahabari wetu Brandford Namure kwa njia ya simu aliweza kumhoji mchanganuzi wa masuala ya siasa, ambapo aliyekuwa kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga anatarajiwa kutoa mwelekeo wake wa kisiasa juma hili, huku joto la kisiasa likizidi kupanda humu nchini. Brandford Namure alifanya mahojiano na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Sami Mkaile kwa njia ya simu, ambaye alisema kwa asilimia 90 Raila huenda akajiunga na Ruto, ila angemtaka Raila aunge mkono mrengo wa upinzani. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, tupate mahojiano hayo.
Tuanze majadiliano yetu ambapo tumeweza kumwona yule ambaye ni aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akidokeza kwamba hawamuhitaji kamwe ama si lazima Raila Odinga waunge mkono wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Unahisi kwamba Gachagua na wale ambao ni wandani wake wana uwezo wa kunyakua ushindi 2027 bila kuungwa mkono na Raila?
Kwanza Brad, asante sana na asante sana wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Tvmagharibi na sasa Radio. Kwanza kabisa siasa za Kenya zimechukua mkondo mpya kabisa. Tunajua ya kwamba wakati Raila Odinga amepoteza kiti chake cha AU, Mheshimiwa William Ruto matumaini yake yalikuwa kwamba Raila Odinga ashinde kiti cha AU na Rais William Ruto achukue ngome zake.
Naam. Naam.
Lakini wakati Raila Odinga amerudi kwa siasa za Kenya, hesabu za William Ruto zimepigwa chenga kidogo.
Naam.
Na uliona William Ruto akimkimbilia Raila Odinga, na kuna fununu ya kwamba wanajaribu kukuwa na mkataba wa serikali ya mseto, serikali ya muungano kama hii ya 207.
Naam.
Na jambo hilo, wewe unakumbuka Raila Odinga wakati alishindwa AU, Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo na Eugene walikutana kwa haraka sana. Na mambo kati ya yale waliongelea kuhusu Raila Odinga.
Naam.
Na ukimsikia Gachagua anasema ya kwamba unajua kuna hii kasumba yenye Wakenya wameamini ya kwamba Raila Odinga atakuwa kingmaker 2027. Lakini Gachagua maongezi yake ya jana kusema ya kwamba Raila Odinga aungane na yeye na Kalonzo na Eugene, ama akikosa kuungana na yeye aungane na Ruto, lakini haitaleta tofauti. Hiyo yaashiria kwamba Gachagua anataka abadilishe perception ya Wakenya, awaonyeshe ya kwamba Raila Odinga si hatakuwa kingmaker in 2027.
Naam.
Hiyo ndio anataka kufanya. Na ukisikia maongezi ya Bwana Gachagua ni yale yanaitwa kwa kimombo inaitwa mind games.
Kwa hivyo
Ya kwamba kusikuwe na ile perception na Wakenya ya kwamba Raila Odinga ni kingmaker. So anajaribu kumuondolea Raila Odinga ile crown, ile taji ya kusema ya kwamba yeye ni kingmaker, na kuambia Wakenya kwamba Raila Odinga aungane na William Ruto bado watashindwa kwa uchaguzi wa 2027. Hivyo ndio Gachagua anasema.
Na kwa maoni yako, kama wale ambao ni wanachama wa chama cha DAPK na wale ambao wanaegemea haswa mrengo wa upinzani, unaona kwamba Raila haswa hatakuwa na usemi 2027 ama usemi wake bado upo?
Raila kwanza itategemea, kwa sababu Raila Odinga amekuwa akisimama kiti cha urais na hilo ndio jambo limekuwa likisisimua wafuasi wake.
Naam.
Lakini sasa ukiangalia 2027 yaonekana kwamba Raila hatasimama kiti kile. Na wakati anakosa kusimama kiti kile, kuna wale wafuasi wataacha kumuunga mkono kwa sababu wataona ya kwamba Raila Odinga hayuko kwa hii nafasi ya kiti cha urais, na iwapo atamuunga William Ruto, kuna uwezekano iwapo atamuunga William Ruto na kina Gachagua wamsimamishe Eugene Wamalwa ama Kalonzo Musyoka, huenda hesabu ya Raila itaharibika kidogo, kwa sababu kuna hii kasumba ya kusema ya kwamba rais wa Kenya amekuwa akitoka tu jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu.
Naam.
So iwapo Eugene Wamalwa ama Kalonzo Musyoka atasimamishwa na ile kundi la kina Gachagua, litamharibia William Ruto hesabu. Wale watu walikuwa wanaunga Raila mkono, wengine watamuunga Kalonzo ama watamuunga Eugene. Lakini iwapo Gachagua atasimamishwa, na Gachagua unajua anatoka jamii ya Wakikuyu na William Ruto ako jamii ya Wakalenjin, hapo ndio labda William Ruto anaweza, Raila anaweza kuwa na usemi mkubwa, wafuasi wengi wake wanaweza muunga William Ruto. Lakini iwapo Kalonzo atasimamishwa ama Eugene Wamalwa, wafuasi wengi wa Raila wengine wataweza kumuunga mkono Eugene ama Kalonzo. Wale labda wanaweza unga Ruto sana sana ni wale wa kutoka jamii ya Raila Odinga, sana sana jamii ya Wajaluo.
Na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema kwamba jamii ya Gema, Gikuyu, Embu, Meru na Akamba peke yao wana uwezo wa kuamua rais mwaka 2027. Unakubaliana na madai hayo?
Unajua jamii ya Gema, ukichukua kura za Gema uziweke pamoja, wakipiga tu wale tuseme wa Kikuyu, wa Embu, wa Meru, wa Tharaka Nithi na Wakamba, wale wako Nairobi na wale wako Mlima Kenya. Unaona sasa jana akiongea alikuwa anasema ameanza kuita maeneo ya Ukambani kama Mount Kenya South.
Naam.
So iwapo wataweka kura zao pamoja zitakuwa na usemi mkubwa, zinaweza fika kura zaidi ya milioni 6 ukiongeza wale Wakikuyu wako nje ya jamii ya Gema wenye wako Nairobi na maeneo mengine kama Bungoma nini, ukiweka kura zao pamoja zote na Wakamba zinaweza fika kura milioni 7. Na ukiona sasa, wewe unakumbuka William Ruto alishinda uchaguzi na milioni 7.1, so unaona iwapo Gachagua atawateka pamoja jamii ya Gema na wakuje na Eugene na wakuje na Matiang'i pale na wakuje na watu wengine, kuna wengine wenye wako nje ya Gema lakini hawapendi William Ruto na Raila Odinga, sana sana William Ruto, wanaweza enda wapigie.
Naam. Naam.
So wakiwa pamoja watakuwa na usemi mkubwa, na hivyo Bradford, that's why nakwambia, unaona William Ruto naye anajaribu yeye ameona ya kwamba hesabu iwapo Gema watakuja pamoja, yeye naye umemwona amekuja magharibi na Nyanza, yeye naye anataka kujaribu ya kwamba hesabu ya Nyanza, magharibi na bonde la Ufa ijaribu kulingana na hii eneo la Gema, ndio sasa waende wapiganie ngome zingine kama Pwani na Nairobi.
Naam. Naam, na tukimalizia tu kwa ufupi, wewe ungependa ikuwe vipi? Raila aunge mkono akina Gachagua, Raila abakie kuwa peke yake, ama Raila aunge mkono Rais William Ruto?
Wanasema kila mvuta ngoma mvuta nini huvuta kwake. Mimi unajua, mimi niko kwa chama ya DAP Kenya, na sisi tunamtaka Raila Odinga kuja aungane na sisi, aungane na muungano wetu, kwa sababu Raila Odinga amekuwa mtu wa mageuzi, amekuwa mtu anapigania mageuzi, na hilo ndio jambo limeona Raila Odinga sasa Wakenya wameanza kukosa imani na yeye. Na unaona jana akikuwa Mombasa alitoa matamshi yenye alikuwa na kashifu serikali ya William Ruto.
Naam.
Raila kwa dabu yake yeye amekuwa mtu wa kupigana na maovu ya nchi, na itakuwa vibaya sana yeye kuwa upande wa William Ruto, kwa sababu pia itamletea dosari, ataonekana.
Naam.
Unajua William Ruto amekuwa status quo, yeye amekuwa part of the government, lakini Raila amekuwa mpigana. Sasa Raila angekuja upande wa Gachagua, upande wa Eugene, upande wa Kalonzo, sauti yake itasikika zaidi. Unamwona sasa hizi Eugene, Kalonzo na Gachagua wanasikika kwa sababu wameonekana kwamba ni watetezi wa wananchi. So sisi tunamwomba Raila Odinga aje upande wetu, tulete mageuzi kwa taifa letu, kwa sababu yeye nia yake sana sana imekuwa kuleta mageuzi kwa taifa letu la Kenya.
Kwa hivyo juma hili Raila anapotangaza msimamo wake wa kisiasa, unatumai kwamba atakuwa anajiunga pamoja na nyinyi katika kupigania Wakenya?
Unajua maamuzi ya Raila Bradford, yeye mwenyewe ataamua, lakini ukimwangalia vizuri, wewe umesikia hata vyombo vya habari, magazeti na kuna dukuduku ya kwamba huenda wako na mkataba na Ruto. Sasa wanajaribu tu kuprepare watu, na kuna uwezekano mkubwa 90% huenda anaweza enda upande wa Ruto, lakini iwapo atakuja upande huu itakuwa tu maajabu, lakini kuna uwezekano mkubwa ya kwamba huenda ataungana na William Ruto kutengeneza serikali ya mseto.
Naam, asante sana.
Asante Bradford.